Haya basi, tunamuona kwa harusi wetu. Hebu shangilia kwa mama, vigelegele. Mbona hamna furaha jamani? Tufanye kwa ajili ya heshima ya wawili hao jamani.
Umefanya mambo.
Unaona vile wanaenda kwa staili yao. Alafu tunataka tuone kijana wetu kama amemtambua msichana kweli ama ni vipi? Maana kutambua kuna naomba msichana tuone kijana wetu kama anatambua msichana wake, tutaona leo. Fanya kama wale wengine. Naona anakuja kwa staili ya kipekee. Na wewe mahali ulipo kama uchezi utatuambia ni nini, wivu ama nini? Jamani, harusi oye! Amefanya. Watatuvumilia kiasi, watakaa kwa jua kwa dakika kidogo tu, tutawatengenezea mahali. Tumewaweka hapa kwa sababu manake tunataka tuwaone. Naona warembo wangu wanataka kunibwaga. Sijui bibi harusi. Amefanya mambo.
Uko correct, usidanganywe.
Na hivi majuzi ndo akaja kunambia jambo, nikasema maombi yetu imejibiwa na tuko nyuma yako kushika mkono mpaka tuone mahali ambako utafika. Na nashukuru Bwana kwa siku ya leo tuko hapa Tunashuhudia wema wa Bwana ambao Bwana ametusaidia. Kitu ambacho nataka ni kushukuru Mungu ni kwa sababu kuna mambo mawili, uvumilivu na uaminifu. Walikuwa nao ndani ya maisha yao, uvumilivu na uaminifu. Neno la Mungu inasema ni tunda la Roho, na kwa sababu ni tunda la Roho, hawa vijana katika hali ya maisha yao wamevumilia na wamekuwa waaminifu mpaka siku ya leo. Tumekuja kukusanyika mahali hapa tukone uaminifu wao ambao jinsi ulivyo. Basi kwa sababu ibada hii ni ibada fupi, basi nataka tu nisome tu maandiko machache, hata ni nusu mstari, kwa sababu siku ya leo si ile yenyewe, ni siku ambayo kwa hakika tumeitazamia na sasa tumeona. Hapa mchungaji amesema ya kwamba ni siku ya kuonyesha au kupeana alama ya kwamba hii ni ya mwenyewe. Sasa mtu mwingine asiweke macho yake. Ikiwa ni kwa James, ondoa macho yako kwa James. Ikiwa ni kwa Dorothy, ondoa hiyo macho yako, kwa sababu ni kitu ambacho kina mwenyewe. Sema amen. Haleluya. Na kwa sababu tuna lengo na makusudi, tunalenga mahali, na mahali ambako tunalenga ni kama safari. Lazima tudumu katika uaminifu na uvumilivu mpaka mahali pale ambako tunalenga tukapate kufika. Kwa hivyo hii ni dalili ya kile kinachokuja, si chenyewe, lakini ni dalili ya hiyo. Si dalili ya mvua ni mawingu. Hii ni wingu ambalo limetanda, la litanyesha baadaye. Sema amen. Haleluya. Basi fungua nami tu kitabu cha Waebrania, Waebrania 13 na mstari wa 4. Waebrania 13 na mstari wa 4, mstari ule wa 4. Nimesema tu nitasoma hata nusu mstari, kule kwengine sitaenda. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tunaweka ni dalili ya ndoa iko mbele, lakini maandiko yanasema ya kwamba ndoa iheshimiwe na watu wote. Kwa hivyo hii tunashuhudia jambo fulani hapa ya kwamba ni dalili ambayo inakuja, na kiwa tunalenga mahali pale, basi lazima tuwe na uaminifu ili kulenga ile siku ambayo inakuja. Tunasema siku yenyewe inakuja kwa pale mbele, lakini leo tunaweka dalili ya jambo hilo. Kila munayo. Kwa hivyo nataka tu wasimame na waje hapa, na tukiwa hapa basi nafikiri mna maneno machache, mnajifunga kiapo wenyewe kwamba kuanzia siku ya leo nitakuwa mwaminifu mpaka siku ile.
Yeah.
Hakuna maneno mengine ya kuzidisha haya, hakuna.
Hallelujah.
Kwa hivyo nataka tu sije mkakaribiana sana.
Sasa Yesu nakualika katikati yao.
Amen. Kwa hivyo nataka nishukuru Mungu kwa hilo.
Simama hapo. Katikati. Yeah, hiyo distance.
Ndio. Kwa hivyo sijui tuna maneno pengine ya kuongea kuonyesha leo hapa. Kuna maneno James ya unaongea juu ya watu wote hapa kwamba sasa huyu nimeweka alama yangu na yeye Dorothy pia kuka alama yako, itakuwa ni vizuri. Amen. Basi ikaribie binti, ikaribie tu hapa, jinsi tu unaweza kuja.
Mbele za wazazi, ningeuliza tu uje, kwa sababu hii haivikwi mara mbili, hawapeane wote, na ni moja tu. Ili James anataka aweka alama yake tu. Sema na sasa wacha niombe kwa ajili. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wako, jinsi binti hawa na kijana huyu, binti huyu na kijana huyu, jinsi Bwana walivyoandaa ndani ya mioyo yao. Na siku ya leo Bwana, maombi yao Baba, hakika umekwenda kuikamilisha.
Amen.
Baba, ninaomba kitendo hiki kwenda kuvika na pete hii, wacha Mungu wa mbinguni uwe katikati yao.
Amen.
Bwana wa majeshi, mkono wako wa neema uwe pamoja nao, ili Mungu makubaliano nao uwatie muhuri mpaka siku ile ambayo Bwana umekusudia, na jina lako litukuzwe.
Amen. Amen.
Asante Mungu kwa sababu umwaminifu na wa haki, nikijua utatenda hivyo. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amen. Basi tunakuruhusu James. Karibu.
Najua wewe ndio ulichokoza. Anza. Mchokozi sana. Mchokozi sana wewe.
Wapi vigelegele jamani? Wamama vigelegele jamani.
Haleluya, Bwana kafungua njia. Haleluya, Bwana kafungua njia.
Haleluya, Bwana kafungua njia.
Amen.
Amen.
Tumshangilie Bwana tena, tumshangilie Bwana tena. Asante, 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 asante.
Ringa la pete nawe, hata uringi nayo.
Amen, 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 amen.
Amen.
Sasa Mungu abariki. Mchungaji njoo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Tafadhali tushangilia wapendwa. Hallelujah.
Amen.
James, Dorothy, we appreciate you. Thank you for your transparency. Thank you for your openness. This is a great gesture to us. Na wasichana mlio hapa na vijana, I think hii ni role model. Tafadhali ukitaka kusherekewa, sherekea mwenzako. Bwana asifiwe sana. You will only reap what you plant. Sasa usiposherekea mwenzako, usitamani kwamba yake itasherekewa. Bwana asifiwe sana. Lakini ni gesture mzuri na tunashukuru Bwana kwa sababu yao wapendwa. Harusi iko. Bwana asifiwe sana. Shetani hapa hafaulu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ameshindwa na mapepo yake yote yameshindwa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Tunatangaza ushindi katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, naomba tuweze kusimama na watoto wetu, dada zetu, ndugu zetu, hata wanapoendelea na hii safari, tuwe pamoja nao. Bwana ataweza kutubariki sisi sote. Nataka tukaombee tu hawa wapendwa, alafu tumkaribishe askofu aweze kuendelea na mkutano. Tukaombe. Father, we thank you, we bless you, we glorify your name. We thank you because you are God, and you are God that loves us, and God that cares for us. You've said in your word that you are God without partiality. It is you who leads us from the very ashes.
From the very dungeons, O God, O Father, and raising us to be able to sit together with kings. We want to thank you because of Dorothy. We want to thank you because of James. We thank you, my God, O Father, because, O God, of what lays ahead of them. Lord, we are committing it into your hands. You've said in your word, we lean not on our own understanding, but in everything, Lord, we acknowledge you. And the Lord, you be able to establish us. Lord, this is what we are declaring upon these dear ones, their relationship. No one, O God, O Father, shall be able to come in and to be able, God, my Father, to be able to separate these dear ones. Lord, whatsoever they have done right now, we are sealing it right now in the name of the Father, in the name of the Son, and in the name of the Holy Spirit. These dear ones, O God, the journey they have started, it is going to come to completion. For you have said you are a faithful God. You who starts a good thing, you will be able to bring it to accomplishment. And this shall be according to your word. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, we pray that your hand shall be upon these dear ones. Lord, as they go out, as they come in, they are blessed. In the mighty name of our Lord Jesus, we declare that, Lord, you are going to expand them. You are going, oh God, my Father, to lift them, oh God, from one level of glory to the other. The jobs and the business that they are doing, Lord, oh Father, is going to expand. It's going to grow. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Father, it is you who said in your word that you give us the ability to be able to make wealth. So shall it be upon these dear ones. You are going to grant them ability, Lord, to make riches, O God, O Father, for the purpose of the kingdom and even for their own, O God, and even for their parents, O God, and anyone, God, O Father, you will see it good to be able to be a blessing. Lord, you are blessing them in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Father, together, my God, O Father, as we stand here, we are declaring your hedge of fire around them, O God, O Jehovah, in the mighty name of our Lord Jesus. And we declare according to the book of Isaiah 54 verse 17, that there is no weapon fashioned against their lives, against their relationship, that will be able to prosper. In the mighty name of our Lord, we declare, my Father, that there is no evil that shall befall any one of them. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Father, we are declaring that these dear ones, they are blessed. They are blessed, oh God, as they come in, as they go out. They are blessed in the city. They are blessed in the countryside. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. We want to thank you, my Father, because whatsoever you are blessed, there is no one who can be able to curse. We declare Dorothy and James, they are blessed in the name of our Lord Jesus Christ. And this evening, Lord, we are releasing them even to be able to blossom. We are releasing them, oh God, even to be able to increase. We are releasing them, oh God, even to enjoy the goodness of the Lord in the land of the living. Spirit of premature death is not their portion. In the name of Jesus Christ, longevity of life shall be their portion, my Father, in the mighty name of our Lord. We give you praise, we give you the glory. Thank you for your servants, Pastor Joseph. Thank you for Pastor Jedida. Thank you for another servant of God who is here. Thank you for the parents. Thank you for their sisters and their brothers. Thank you, Lord of Father, for cousins and oh God of Father, and aunties, oh God. Everyone around here and even friends. Father, I declare your blessings upon each one of us. That, Lord, even as we shall be dispersing from this place, Lord, your blessing will accompany each one of us. We worship you, we bless you. In Jesus' name we pray.
Zote, nasema zote. Kwa heshima umeheshimu wazazi wako, na kama mimi mzazi wako umeniheshimu. Kwa hivyo naachilia baraka zote pamoja na mchumba wako, na hata ikifikia wakati huo tutazimwaya mwaya tu, tutazimwaya mwaya tu. Si baraka? Lazima tuzimwaye mwaye. Akifika kule akae na amani yake.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kwa hivyo Bwana awabariki, awatende mema pamoja na jamii, awatende mema. Bwana awasaidie na awabariki. Na wote ambao tumeshuhudia haya mambo, tuwaombee wapendwa, ili wakaweze kufanikiwa hata katika sherehe ya mwisho, si ndio?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.